Katika tukio letu la, mimi naitwa Saidi Mrisho, ni mjumbe katika kamati ya hamasa ya uchangiaji wa michango ya Yanga. Katika tukio letu la Kubwa Kuliko litalofanyika tarehe 15 Diamond Jubilee, itakuwa na kiingilio, na hicho kiingilio kimewekwa kama sehemu ya kuchangia klabu yetu. Tayari tulikuwa na njia tofauti za kuchangia kupitia akaunti ya Yanga CRDB na njia ya kuchangia kupitia Yanga katika mtandao wa simu Vodacom na Tigo. Lakini pia katika tukio hili tumeweka viingilio ambapo kuna viingilio tofauti. Kuna meza za VVIP za corporate ambao meza hiyo ni ya watu 10 kwa shilingi milioni 10. Lakini pia kuna meza za VIP za watu 10 pia, lakini kwa shilingi milioni 5. Lakini kuna meza za VIP 1 za shilingi milioni 10, sorry, kwa shilingi milioni 1 kwa watu 10 ambao kwa wastani wa kila mtu kuchangia shilingi 100,000. Kwa watu 10 mkiwa marafiki au mnatoka ofisi moja au tawi moja au group moja la WhatsApp la washabiki wa Yanga, mnajikusanya mnachangia shilingi milioni 1, watu 10, kila mmoja shilingi 100,000 moja. Lakini kuna tiketi ya VIP 2 yenyewe ni ya mtu yoyote tu, tutawapanga kutokana na idadi ambayo ni shilingi 100,000 pia, lakini wewe unaichangia wewe mwenyewe. Lakini pia kuna tiketi za chini ambazo za regular shilingi 50,000 ambao ndo tiketi za kiwango cha chini. Tiketi zinapatikanaje? Tiketi zinapatikana kupitia mfumo wa online ambao tumekuwa tukishare kupitia group zetu za Yanga na katika social media za club. Lakini pia tumeweza kurahisisha zaidi kwa kuweka vituo katika jiji letu la Dar es Salaam ambao tiketi hizo zitakuwa zikipatikana katika sehemu zifuatazo. Tutakuwa na uuzaji wa tiketi, kituo cha kwanza kitakuwa hapa hapa klabuni Yanga, lakini tutakuwa na kituo cha pili Total Petrol Station Azikiwe Posta. Tutakuwa na kituo cha tatu Robi One Fashion Kinondoni, Big Respect Kariakoo kituo cha nne, kituo cha tano Vunja Bei Sinza, kituo cha sita itakuwa Dar Live Mbagala, kituo cha saba itakuwa Flamingo Pharmacy TABATA, kituo cha nane itakuwa Kings Barbershop Kigamboni, kituo cha tisa kitakuwa Dick Sound Magomeni, kituo cha 10 kitakuwa Mr Price Mlimani City, kituo cha 11 kitakuwa Fettylicius City Mall, kituo cha 12 kitakuwa Clouds Media Mikocheni, kituo cha 13 kitakuwa EFM Kawe, kituo cha 14 itakuwa duka la Born To Shine Mwenge karibu ya TRA. Vituo vitaongezeka na vitakapoongezeka tutakuwa tukiwahabarisha wapenzi na washabiki wa Yanga kupitia vyombo vya habari na kupitia peji zetu za klabu ya Yanga. Lakini pia tukio letu tunategemea litarushwa live kupitia kituo chetu pendwa cha michezo na mdhamini wetu AZAM Media, watarusha tukio hilo live. Lakini pia tumeweka utaratibu mwingine wa kurahisisha tukio hilo kuonekana, lakini pia utaratibu huo utatuwezesha kuweza kuchangia klabu yetu, ambao kutakuwa na utaratibu wa pay per view. Afisa habari wetu watakuja Kulizungumzia kwa urefu. Lakini pia katika vituo hivi nilivyovitaja, tunategemea tutakuwa na biashara ya jezi hizi tulizovaa, ambao jezi hizi sio za msimu mpya wa Yanga, isipokuwa ni jezi za tukio letu hili la Kubwa Kuliko, na ni sehemu ya kuchangia klabu yetu. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga na wanasoka ambao watapenda kuhudhuria au kutokuhudhuria, pia wana mchango mwingine wa kuchangia timu yetu kupitia kununua jezi hizi ambao zinapatikana kwa shilingi za Kitanzania shilingi 35,000. Ni jezi za tukio la Kubwa Kuliko. Jezi rasmi za klabu zitatambulishwa na uongozi wetu kupitia wiki rasmi ya Mwananchi kwa siku ambazo watatangaza. Kwa hiyo mtaona kamati yetu ya hamasa imebuni njia tofauti tofauti za kuweza kuchangia klabu yetu kupitia kuchangia benki, kuchangia event, kununua jezi au kununua kifurushi na kuweza kuangalia tukio hilo kupitia njia ya online kwa mfumo mpya unaotambulika kama pay per view. Nafikiri kwa mimi naishi hapa, nimkaribisha afisa habari aendelee.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.